Cha Mapinduzi kimewasilisha madai ya utapeli dhidi ya mahasimu wao wa kisiasa wanaoendelea na kampeni kwa lengo la kunadi sera zao. Katika kampeni za chama hicho zilizofanyika mkoani Tanga, baadhi ya makada wa CCM wamewatahadharisha Watanzania dhidi ya madai yanayoendelezwa na wanasiasa kwa kisingizio cha kutafuta uungwaji mkono. Kampeni hizo zimeongozwa na mgombea urais wa CCM John Pombe Magufuli. Tupate taarifa kamili.
Kampeni za uchaguzi mkuu za Chama cha Mapinduzi mkoani Tanga awamu hii zimejikita katika kutoa ilani kwa Watanzania dhidi ya baadhi ya wanasiasa wanaoendeleza utapeli kuhusu mabadiliko ambayo yanapaswa kupatikana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kweli Mwalimu Nyerere alisema Watanzania wasipoyapata mabadiliko ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM, lakini wao wanaishia kwenye sentensi hiyo. Mwalimu Nyerere alisema hoja nne zitawafanya Watanzania watafute mabadiliko nje kama hawatayapata ndani ya CCM.
Lowassa anapita anasema nina uchungu na umasikini wa Watanzania. Mimi nasema hapana. Lowassa ana uchungu na umasikini wake na familia yake.
Kwa upande wake, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli ameendelea kunadi sera za chama hicho kwa kuahidi kuunda mahakama maalum ya kukabiliana na vitendo vya ufisadi.
Mimi Magufuli nitakapokuwa rais, ninazifuatilia hizo fedha zilizokuwa zikiliwa na mafisadi ili ninae nao mbele. Na ukweli nitaanzisha mahakama maalum ya kuwafunga mafisadi na majizi ili fedha ziwafikie Watanzania wote.
Kwa mara nyingine, Watanzania wanahimizwa kufanya maamuzi sahihi kwa kuchagua viongozi bora kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ndugu zangu, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu, historia ya nchi yetu inaenda kubadilika. Tunapata rais ambaye utendaji wake ndio litakuwa kaburi la upinzani.
Na umaskini huu tutaumaliza kwa kuruhusu wawekezaji wengi, wawe wa nje, wawe wa kati, wawe wa ndani, wawe wadogo, ili wote washiriki kwa pamoja katika kujenga uchumi.
Kuboreshwa kwa miundombinu, ufufuaji wa viwanda, afya bora na elimu ya bure ni miongoni mwa ahadi ambazo Dr. Magufuli amezipa kipaumbele cha utekelezaji iwapo atapewa dhamana kuliongoza taifa la Tanzania. Daisy Opar, Star TV.